Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Stivo Simple Boy, ushaicheza game yote? Ushaicheza any sport? Ushaicheza?
Eh,
Game gani unacheza?
Soka.
Unacheza soka?
Mm.
Namba kiungo gani? Namba gani?
Namba 9.
Unacheza vizuri kabisa.
Ah, kitambo sasa hii, kitambo kidogo.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Tukianzia hapa KPL.
Arsenal.
KPL kwanza nyumbani?
Okay, pia labda Gor.
Gor Mahia labda. Lakini timu kubwa Arsenal ndio uko ndani. Unaona sasa?
Shindwa katika jina la Yesu.
Stivo Simple Boy right here, mtu wangu kwenye mpango wa Mseto Hip Hop Tuesday. Stivo Simple Boy, katika kukua kwako umepitia changamoto nyingi sana.
Yeah.
Je, kuna wakati ambapo katika maisha yako watu binadamu washai kufanya ujisikie kwamba uko chini?
Ndio.
Nipe mfano.
Na kupitia muziki zangu. Unajua, okay, kuna watu wengine bado hawajakubali kama mimi ni mwanamuziki ama bado najifanya.
Kuna watu ambao hawaamini, wanachukulia unajaribu. Lakini music kwako ni kila kitu.
Muziki ni kila kitu.
Kuna wakati umetanabaisha kwamba watoto walikuwa wanakuchezea, na pia ukipitia kwenye mitandao sometimes watu wanatengeneza vitu vinaitwa memes. Kuna watu ambao labda wanaweza kukejeli labda. Ishaitokea katika maisha yako kwamba watoto wakawa na kukejeli? Uliwahi kuzungumzia kuhusiana na hii issue, na how did that make you feel?
Okay, mimi huwa na feel better. Unikosoe ama unipende. Mi bora tafanya kazi yangu yenye Mungu amekuwa amenituma tufanye.
Hivi majuzi uliweza kufanya inaitwaje, uliweza kwenda kufanya ni ukarabati wa meno.
Yeah.
Naona sasa hivi unavaa grills, eh?
Yeah.
Kitu gani ambacho kilikutuma uamue kujipatia muonekano mpya wa meno yako?
Meno isikane na meno ikuwe safi.
Aha. Ulikuwa unajifeel vipi wakati kabla hujaweka hizo grills? Ulikuwa una feel vipi?
Nilikuwa na feel sasa, yaani uoga ilinijaa. Nikasema,
Self esteem yani.
Sasa nikasema nitakula kivipi?
Aha. So kabla uweke grills ulikuwa kabla uweke grills yani ulikuwa unaishi vipi yani?
Ukiwekewa
Ulikuwa yani ulikuwaje? Ulikuwa una feel vipi kabla ufikirie kusema bwana wacha nibadilishe meno yangu niweke grills?
kilichokufanya wewe kwenda kuwekewa braces.
Hizo braces, right?
Yeah, braces.
Yaani nilikuwa yaani mwonekano wangu ikuwe mzuri na ipendeze watu.
Aha. Wewe mwenyewe si unapendeza mbona?
Anapendeza, lakini sasa tunahitaji upendezo zaidi.
Kunogesha zaidi.
Ili uweze kupendeza zaidi. Alright, kuna girlfriend?
La.
Ngoja bana. Hujai date?
Bado.
Hana.
Steve, twende pole pole brother.
Hana.
Ngoja, hauna mchumba kabisa?
Sina mchumba.
Na hujai kutongoza mtu?
Bado. Mpaka tungoje ndoa.
Sasa kwani ndoa inakujaje bila hujatongoza? Si lazima uto.
Si unajua, kama Mungu atajalia na mtu, basi tutaona.
Kwa hivyo tuseme kwa ufupi, acha niulize directly. Wewe ni bado hujajihusisha na masuala ya kimapenzi?
Bado.
Hebu tumalize hii kitu.
Uamini.
Stivo Simple Boy, wewe ni virgin like. Haujajihusisha kabisa na mapenzi?
Bado.
Kabisa kabisa.
Kabisa. Na sababu ya kufanya hivyo, kwa nini haukuwa na hiyo peer pressure? Kwa sababu kila mtu unaona labda anajihusisha na kitu kama hicho hapo.
It's like the new trend.
Si, unajua kile kitu kuna wakati wake. Huwezi kimbilia kitu ambayo huwezi.
Okay, kwa faida ya anayesikiza sasa hivi.
Sasa una hawa ni nini? Endelea. Endelea. Endelea.
Vitu gani ambavyo vinakuvutia kwa mwanamke ambaye ni mtarajiwa kwako?
Awe ni mcha Mungu, ajiheshimu na pia awe more honest.
Okay. Baada ya kupata umaarufu, umeshawahi kutongozwa?
Wengi sana.
Wanakutongoza madem mtaani ama kwenye social media?
Madam. Social media mtaani.
Wanakwambiaje?
Anambia, si boy. Tuongee baadaye.
Wanakutumia namba
Watumie namba ili tuongee na wao.
na umechukua hatua yote?
Bado hajachukua hatua.
Lakini utachukua. Utatafuta hapo moja kwenye social media.
Yeah. Yeah.
So demu wako next anatoka kwenye mtandao.
Anaweza toka kwa mtandao ama Kibera.
Physical mkiona. Kibira, ningependa kujua katika watu maarufu celebrities, Niambie celebrity ambaye yani kwako ni crush. Yani ungetamani, yani ungekuwa na uwezo, ungependa awe mpenzi wako.
Wema.
Wema Sepetu? Unampenda sana Wema Sepetu? Vigezo ambavyo vinakufanya umpende Wema Sepetu ni gani?
Wema ni mtulivu. Ana maneno. Na pia amebarikiwa na sura. Vitu vingi tu sana.
Kadoto na swali.
Hapana, ishatosha hiyo.
Yaani ukadoto uone kama ana vigezo.
Mimi bado nina internalize kile ambacho Steve ameweza kusema. Wema.
Okay.
Beautiful one.
Hawezi penda nani Steve? Hapa Kenya bado hawajafikia.
Hakuna demo hapa Kenya celebrity ambaye anakutouch yani unasema du.
Ama unaogopa.
Si lazima awe msanii, anaweza kuwa ni mtangazaji kwenye TV, kwenye radio.
Bado. Hapo tuwapatie next time nikirudi.
Kali kweli.
Okay, ningependa kujua, najua kwamba uko na vitu vingi sana ambavyo unavifanya. Umefanikiwa pia kuweza tayari kufanikisha vitu kadhaa.
Naam.
Je, Mwenyezi Mungu akikujalia sasa hivi naona kwamba njia yako inazidi kunyoka. Unafikiri kwamba utarudi shule tena?
Tarudi.
Utarudi kusoma? Ungependa kusomea labda course gani ama taaluma gani?
Utangazaji.
Oh, okay.
Unatamani kuwa mtangazaji? Asante sana.